Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Kitu ambacho Bwana ametupa kushughulika nacho na kukifuatilia ni kuomba kwa ajili ya hatima na kushughulika na agano Mungu alilolifanya kwa ajili yetu, lakini kushughulika na maagano mbalimbali ya kipepo ambayo yalifanyika na yanazuia hatima tulizozibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kitu cha kushughulika nacho sawasawa na Mungu anavyotupeleka, lakini kumbuka, kikubwa tunatamani kuona hatima Mungu alizotupa, hatima Mungu alizotupa zinafikiwa na zinafanikiwa bila kujalisha kuna kitu gani kingine ibilisi anapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 54, Isaya ile sura ya 54 ule mstari wa kwanza, Isaya sura ya 54 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema imba wewe uliye tasa. Anasema imba wewe uliye tasa, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, wewe usiyezaa, imba. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza ametumia neno rejoice, maana yake shangilia, furahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anazungumza na nani? Anazungumza na tasa. Anazungumza na nani? Anazungumza na asiyezaa. Neno tasa katika hali ya kawaida ni mtu ambaye hana uzao, ni mtu ambaye hana uzao katika hali ya kawaida. Lakini tunaposoma kwenye maandiko sehemu nyingine tunaona Mungu akisema hakuna tasa katika Israeli, hakuna tasa wala asiyezaa. Manake Mungu ana declare hajawahi umba mtu huyo. Mungu ana declare hajawahi umba mtu huyo, hajawahi tengeneza mtu asiyezaa, hajawahi tengeneza tasa. Kila aliyemtengeneza alimwekea ndani yake uwezo, neema ya kuzaa. Na ndio maana tunaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa lile neno Mungu akawabarikia, at the beginning kabisa, mwanzoni kabisa, Mungu akawabarikia. Tafsiri zingine wanatumia maneno mazuri sana, wanasema akaachilia neema ndani yao, akaachilia uwezo ndani yao. Kwa hiyo Mungu akaachilia kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukirivesi. Tafsiri zingine za Kiingereza, he released the ability, aliachilia uwezo kule ndani. Kwa lile neno Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, na kuitisha. Manake nchi Ikawe chini ya mamlaka yenu. Lile neno kuitiisha, maana yake nchi ikasubdue. Kusubdue maana yake iwe chini ya utawala, iwe chini ya authority, iwe chini ya mamlaka. Kwa hiyo nchi, ardhi, mahali ulipo panatakiwa kuwa chini ya mamlaka, panatakiwa kuwa chini ya neno, panatakiwa kuwa chini ya uwezo ambao mwanadamu anao. Ndio lile neno mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo nchi iweze kucooperate na neno ambalo wewe unasema, iweze kufuata unachosema. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua kitu gani? Anaposema hakuna tasa, hakuna mwenye kuharibu mimba, hakuna katika Israeli. Mungu azungumzi kitu asichokijua, anazungumza kitu anachokijua. Na anapozungumza hayo maneno, matasa wanaonekana wapo. Anapozungumza hayo maneno, bado mimba zinaonekana zinaharibika. Na sasa tukizungumza kwa picha hii, unaweza ukajifunga kwenye eneo moja la uzao tu wa tumbo hili. Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa anazungumza uzao, alikuwa azungumzi tu uzao wa tumbo, alikuwa anazungumza uzao wa tumbo na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno mkaongezeke, alikuwa azungumzi tu binadamu peke yake, na vitu. Uongezeke kwenye kila kitu, kwenye maarifa, kwenye ufahamu, kwenye utendaji, kwenye mifumo na kwenye uzao. Kuna utasa wa tumbo hili linaloonekana, kuna utasa wa kiuchumi. Upo utasa wa kiuchumi kabisa. Kuna utasa wa kutokuwa na mafanikio, huo utasa upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Kiingereza alitumia neno be fruitful, be fruitful, be fruitful. Maana yake vitu viduplicate vitokee ndani yako, vitokee ndani yako. Na ndio maana hiki kitu ni kitu cha muhimu sana kukifahamu, ili unapoomba uweze kuomba kwa mapana. Ukisikia anazungumza na tasa, unaweza ukafikia anazungumza na mwanamke, kwa sababu ya kiwango kidogo cha ufahamu ambacho mtu anakuwa nacho. Kumbe kuna utasa wa kiuchumi, kuna utasa wa mafanikio, kuna utasa wa vitu kuto kuendelea, kuto kuongezeka, kuto kuchanua. Huo utasa upo. Bwana asifiwe. Kwa anaposema hakuna aliye tasa, maanake hakuna ambaye sijamwekea ndani yake ability to multiply. Hakuna ambaye sijamwekea ndani yake uwezo wa kuongezeka, hayupo. Hakuna ambaye sijamwekea ndani yake uwezo wa kuchanua, hayupo. Hakuna ambaye sijamwekea ndani yake uwezo wa kukua, hayupo. Kila mtu nilipomtengeneza, Mungu anataka tujue hivyo. Kila mtu nilipomtengeneza nilimwekea ndani yake neema ya kumultiply, neema ya kumultiply, neema ya kuongezeka, neema ya kukua. Na ndiyo maana tunaposoma kwenye maandiko tunaona ametubariki kwa baraka zote, kwa baraka zote. Maana yake hiyo grace, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo. Tunaposoma kwenye maandiko anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, hawezi akakwambia ufanikiwe kwenye mambo yote hajakuwekea huo uwezo ndani. Anapokuambia ufanikiwe kwenye mambo yote, kwa sababu anajua tayari ameweka chipu hiyo huko ndani, tayari huo uwezo kauweka huko ndani. Anaposema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni, tayari kaweka hicho kitu huko ndani. Kwa hiyo hazungumzi kitu ambacho hajakiweka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine waga tunadili na kitu kimoja. Usidili na kitu kimoja. Wewe unatakiwa kuwa fruitful, unatakiwa kumultiply, unatakiwa kuongezeka, unatakiwa kuongezeka kimaarifa, unatakiwa kuongezeka kiufahamu, unatakiwa kuongezeka kiuchumi, unatakiwa kuongezeka kimifumo, unatakiwa kuongezeka kila mahali. Unatakiwa kuongezeka kila mahali. Unatakiwa kustawi. Sasa angalia, akati anazungumza hapa kwenye Isaya, Sura ile ya 54 anasema imba wewe uliye tasa, imba wewe uliye tasa. Alafu anasema wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Kwa anazungumza na yule asiyezaa, anazungumza na yule tasa, anamwambia imba, imba, paza sauti yako kwa kuimba, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Asema Bwana, asema Bwana. Wewe unaonekana huna watoto, wewe unaonekana umeachwa, wewe unaonekana umedharauliwa, wewe unaonekana haufai, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu haoni unavyoona wewe, wala Mungu haoni watu wanavyoona. Mungu hafanyi watu wanavyofanya. Mungu hafanyi watu wanavyosema. Anasema watoto wako wewe ambaye wamekudeclare ni tasa, ambaye wamekudeclare hauzai, ni wengi kuliko watoto wa huyo ambaye amekuwa declared kwamba anafanya nini? Anazaa. Nini Mungu anachotaka kukusemesha? Anaangalia neema aliyoiweka ndani yako. Siku zote Mungu anaangalia neema aliyoiweka ndani yako, uwezo aliyouweka ndani yako, na sio nini kimekuzuia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hicho kitu ni muhimu sana kukifahamu, ili unapoomba usikatishwe tamaa na mazingira, usikatishwe tamaa na mifumo, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, usikatishwe tamaa na kinachoendelea. Mungu haangalii kinachoendelea. Mungu haangalii kinachosemwa. Mungu haangalii mateso yaliyopo. Mungu anaangalia alichokitengeneza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unamshangaa Mungu akisema hakuna tasa, na wewe unaona kuna matasa. Unamshangaa Mungu akisema hakuna mwenye kuharibu mimba, na wewe unaona mimba zikiharibika. Lakini Mungu hasemi on human perspective, yani Mungu hasemi kulingana na watu wanavyoona na wanavyofanya. Mungu anasema kulingana na yeye jinsi alivyo na jinsi yeye alivyofanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anaposema imba, anazungumza na mwanamke mwenye huzuni kwa sababu hazai. Anazungumza na mwanamke ambaye amekuwa declared ni tasa kwa sababu hana matokeo. Anazungumza na mwanamke ambaye amedharauliwa na kutengwa na kuachwa kwa sababu hafanyi nini? Hazai. Huyu mwanamke ameachwa. Kwa nini kaachwa? Tasa. Huyu mwanamke ametengwa. Kwa nini ametengwa? Hazai. Afu anakutana na Mungu. Mungu anamwambia rejoice, imba, shangilia, kwa sababu wao wanaona kwenye macho ya kibinadamu, mimi naangalia namna nilivyokutengeneza wewe. Sio tasa. Watoto ulionao ni wengi kuliko watoto wa hao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anazungumzia nini? Anazungumzia uwezo aliouweka ndani, azungumzii kinachoendelea nje. Na ndio maana unaona maandiko yakisema wazi kabisa, msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, ni temporary, visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo sisi mara nyingi kinachotukosti watoto wa Mungu, kinachotukosti, tunashughulika na vinavyoonekana. Yaani tuna invest kwa pressure, kwa miemko. Tuna invest kulingana na nini kimeshaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaacha kufuatilia ahadi ya Mungu inasema nini. Ahadi ya Mungu inasema nini? Ahadi ya Mungu inasema nini? Kwa sababu maandiko yanatuonyesha wazi kabisa Mungu ameikuza ahadi yake. Ameikuza ahadi yake, ndivyo anavyosema. Yaani Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Usije ukafanya mchezo na hicho kitu.
Anaheshimu ahadi yake, ameikuza ahadi kuliko jina lake yeye mwenyewe, kuliko jina lake yeye mwenyewe. Kwa anapozungumza na tasa anamwambia piga kelele, shangilia. Maana yake alimkuta huyu tasa akiwa amejikunja, ana huzuni, ana masononeko, ana wasiwasi, anaona kila kitu chake ndio kimeishia hapo, anaona hakuna kinachoweza kuendelea, ameshatengwa, ameshasemwa maneno mabaya ya kutosha. Anamwambia acha, imba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa nimekwambia kuna utasa huu wa tumbo la kuzaa mtoto na kuna utasa wa tumbo lako la kiuchumi. Kuna utasa wa maongezeko yako. Kuna utasa wa vitu kutokutokea kwenye mikono yako. Kwa sababu kila mtu mikono yake inatakiwa kuzaa. Na ndio maana baraka zote huwa zinapelekwa kwenye nini? Kwenye mikono. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Mkono huu wa kulia tumeambiwa ni lango la siku. Kwa hiyo huu mkono wa kulia unatakiwa kuachilia baraka ya siku. Huu mkono wa kushoto Biblia inatuambia ni lango la utajiri, ni lango la heshima. Kwa hiyo baraka za siku na mafanikio zote zinakuja kwenye nini? Kwenye mikono. Kwa hiyo hii mikono haitakiwi kuwa tasa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kafuatilie, sio mara nyingi sana tunaombea mikono, ila ataki zote zinazokuja kwenye ulimwengu wa roho zinakujaga kwenye mikono. Unapoota ndoto, unajua ndoto ambazo huwa unaota zina zenye mahusiano na mikono. Mtu anaota ndoto anavalishwa pete kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini wanakuvalisha hiyo pete? Hiyo pete ni ya nini? Anaota ndoto amegongwa na nyoka kwenye mkono. Anaota ndoto nyoka sijui kamviringisha kwenye mkono. Anaota ndoto mkono unakatwa. Anaota ndoto mkono sijui umefanywa kitu gani. Ukishaona vitu vya namna hiyo, maana yake ni bato inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye lango lako la baraka. Na kama imekuwa very specific ni mkono wa kulia, maana yake unajua kabisa lango langu la siku, roho ya mauti, spirit of death inapambana na mimi. Kama ni specific kwenye mkono wa kushoto, unajua kabisa lango langu la utajiri, lango langu la heshima, lango langu la baraka, lango langu la kuinuliwa linashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, Ibilisi anaweza akaamua, akapambana, akahakikisha hakuna kinachozaliwa. Ukiona kunakuwa hakuna kinachozaliwa kwenye ulimwengu wa roho, tafsiri yake ni nini? Na kuna ule mwingine ni udumavu ambao Ibilisi anautengeneza. Mungu hakutengeneza mtu dwarf. Kila mtu Mungu aliyemtengeneza anatakiwa kukua. Bwana Yesu asifiwe. Anatakiwa kuongezeka. Kuna baadhi ya vitu Mungu anatusemesha hata kwa njia ya ndoto. Ukiona unaota ndoto huko shule kila siku, unaota ndoto huko shule, na we ni mama, ni mpaka una wajukuu, huko kwenye familia lakini unaota ndoto huko shule, unafanya mtihani au malizi, unatakiwa kupata adhabu. Hiyo tafsiri yake ni ndogo tu, kwamba Ibilisi anapambana kukurudisha nyuma. Anapambana kukurudisha nyuma. Anapambana kukuzuia usiende unakotakiwa kwenda. Kwa unajikutaga huko. Sasa ukiona ndoto za namna hiyo, watu wengi sana kwa kutokujua. Mwingine anaona mpaka ile sketi ile ya blue, kavaa ile sketi ya blue, kavaa na shati, yuko pale anawahi namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona vitu vya namna hiyo, manake Ibilisi anapambana na hatima yako. Hataki ufike kule Mungu alikokukusudia. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa damu na nyama tunakuona ni mtu mzima, lakini kwenye ulimwengu wa roho Ibilisi anapambana usiende, usiende, usiende. Kwa hiyo unakuta ni mtu anapiga hatua tatu, anarudishwa tena moja, anapiga hatua nne. Na hivi vitu vinafanyika kwanza kwenye ulimwengu wa roho kabla havijawa halisi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ukianza kuona kwenye ulimwengu wa roho, ukianza kuona kwenye ulimwengu wa roho, uko darasani, unafanya mtihani, unaangalizia, lakini wapi? Hakuna mtu anayekuonyesha majibu. Unajaribu kuomba msaada. Tena bora darasa lenyewe liwe chuo kikuu, shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukiamka kwenye ile ndoto, usije ukafikiri ni ndoto, ni taarifa unapewa kwamba hatima yako inashughulikiwa. Mtu unakumbuka mpaka lile darasa la tano Mpaka unakumbuka ile kona ya lile darasa, unarudishwa kwenye yale mazingira jinsi yalivyo. Unarudishwa kwenye yale mazingira jinsi yalivyo. Ukiona kitu cha namna hiyo, maana yake ni hatima, hatima inashughulikiwa. Sasa hatima ikishughulikiwa, ni taarifa unapewa. Taarifa unapewa leo, lakini hilo jambo limekusudiwa kufanyika labda miezi mitatu inayokuja au mwaka unaokuja. Ibilisi anataka kukurudisha number one. Anataka kurudisha nyuma. Sasa watu wengi akishaota namna hiyo, sasa ndoto zingine bwana, sio ndoto zingine. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, decree and declare kwamba katika jina la Yesu sintarudi nilikotoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sintatembea tena kwenye viwango vile nilivyotoka. Sintakuwa tena kama nilivyokuwa. Ninafunga huo mlango kwenye ulimwengu wa roho. Ninazuia hicho kilichokusudiwa, ambacho kimekusudiwa kunirudisha mahali nilikotoka, kimekusudiwa kunirudisha nyuma. Unaanza kupambana kwenye ulimwengu wa roho, kukataa, kukataa, kwa sababu mapambano makali tulionayo, Ibilisi hataki kuona neema tuliyokuja nayo inadhihirishwa, hataki. Kwa udhihirisho wa nguvu, udhihirisho wa vipawa, udhihirisho wa neema, udhihirisho wa matokeo, udhihirisho wa sisi ni wakina nani, Ibilisi hataki kuona unatokea. Kwa hiyo watu wengi sana wanatembea bila udhihirisho wa kitu walichokuja nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana kwenye ile Isaya sura ya 60 unaona akisema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Lile neno kwa kuwa nuru yako imekuja, ukisikia anasema kwa kuwa nuru yako imekuja, swali jepesi unalotakiwa kujiuliza, hiyo nuru ilienda wapi? Kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja, maana yake kumbe unatakiwa kuhakikisha nuru yako muda wote ipo. Unatakiwa kuhakikisha nuru yako muda wote ipo. Anasema kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo utukufu wa Bwana usipokuzukia, udhihirisho wa nguvu za Mungu usipoonekana ndani ya mtu, udhihirisho wa vipawa, karama, neema ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mtu, ule udhihirisho usipoonekana, ni ngumu sana huyu mtu kutembea kwenye level iliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa dunia inatuaminisha, dunia inaweza ikakuaminisha na mazingira yanaweza yakakuaminisha kwamba wewe ni tasa. Dunia inaweza ikakulazimisha uamini hivyo. Dunia inaweza ikakulazimisha uamini kwamba huwezi kuwa na matokeo. Lakini Mungu akikutana na wewe anakuambia hauko hivyo. Mungu akikutana na wewe anakuambia haiko hivyo. Mungu akikutana na wewe anakuambia sijakuumba hivyo. Mungu akikutana na wewe anakuambia sijakuumba hivyo. Mimi nilivyokutengeneza wewe, nilikutengeneza na uwezo. Niliweka neema ndani yako. Na mtoto wa Mungu, hiki kitu kitakusaidia. Kama sisi ni sura na mfano wa Mungu, kama alisema zaeni mkaongezeke, be fruitful and multiply, kama aliachilia huo uwezo ndani yetu, maana yake swala la kustawi, swala la kukua, swala la kuongezeka ni kitu automatic. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni swala tu la muda, majira na wakati. It is automatic. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu cha kwenda kustruggle kutafuta, ni kitu tumeumbwa nacho. Ni kitu tumeumbwa nacho, ni kitu tumetengenezwa nacho, kwamba kuna namna tu lazima utastawi, lazima utachanua, lazima utaongezeka. Kwa kuna majira yanatakiwa yafike, udhihirisho wa neema iliyoko ndani yako uwe halisi. Lakini mtoto wa Mungu lazima ujue sasa hivi tunaishi kwenye dunia ya namna gani na tuna upinzani wa namna gani. Na hapa ndipo tunapoanza kufuatilia mapambano tulionayo kwenye ulimwengu wa roho, ndiyo ambayo yanatuzuia. Shetani hayuko tayari kuona udhihirisho wa vipawa, udhihirisho wa karama, udhihirisho wa neema, udhihirisho wa kustawi, wa kuchanua, wa kukua, wa kuongezeka. Hataki kuona huo udhihirisho unaachiliwa ndani yako. Hiyo kitu Ibilisi ndo anachopigana nacho.
Na ndio maana tunaposoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema wazi kabisa, mwizi haji ila aibe na kuchinja. Lile neno ni vizuri kulielewa, ila aibe, ila aibe. Anaiba nini? Anaiba nini? Manake kama anakuja kuiba, lazima anajua anachokuja kufanya nini? Kuiba. Hawezi akaja kuiba kitu ambacho hakipo. Hawezi akaja kuiba kitu ambacho hakipo. Kama anakuja kuiba, manake kaona kitu ndani yako ambacho kimsingi umetengenezwa nacho, kakiona hicho, kaona hiyo ability to multiply, hiyo neema ya kuongezeka kaiona, huo uwezo kauona, hiyo nguvu kaiona, hivyo vipawa kaviona. Kwa anapokuja anakuja kuiba kitu specific, na ndio maana anasema shika sana ulicho nacho, mwovu asije akaitoa taji yako. Ile neno shika sana, maana yake anataka kutualert kwamba tuna kitu, lakini ibilisi anapambana kufanya nini? Kukiondoa. Anapambana kukiondoa. Tunashikaje sana? Tunashika sana kwa maombi, tunashika sana kwa kufunga, tunashika sana kwa kuutafuta uso wa Mungu, ili neema tuliyokuja nayo isiharibiwe mpaka itakapoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo jana tuliona mifano kidogo ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa na uwezo mkubwa sana ndani yao, mpaka wale watu wakaona kuna roho bora iko ndani yao, miungu walio bora. Siku moja mfalme akasema miungu watakatifu wanafanya kazi ndani yao, miungu watakatifu wanafanya kazi ndani yao. Kwa hiyo hawa sio watu wa kushindana nao, sio watu ambao unaweza ukafanya nao kikao cha uharibifu. Hawa watu wana neema ya peke yao. Lakini kaangalie ile neema waliokuja nayo pale Babeli, ile neema waliokuja nayo pale Babeli ilitafutwa kwa gharama kubwa, hujapata kuona. Mfalme akaingia gharama ya kuwapa maisha anayoishi yeye, akaingia hiyo gharama. Wataishi maisha yangu, wataishi maisha yangu, watakula chakula ninachokula mimi, watatembea kwenye kiwango cha heshima ninachotembea nacho mimi. Kwa hiyo nini anachokitafuta? Anachokitafuta ni kitu kimoja tu, kuhakikisha uwezo waliokuja nao, uwezo waliokuja nao unavurugwa. Uwezo waliokuja nao unavurugwa. Ile ability to multiply inakuwa destroyed. Neema ya kuongezeka kimungu inavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiki kitu kitakusaidia. Mungu anataka kuexpand territory yake huku duniani. Shetani naye anataka kuexpand territory yake huku duniani. Mungu anataka ufalme wake uje duniani. Shetani naye anataka ufalme wake uje duniani. Na mtu muhusika ni wewe peke yako. Yaani wewe ndio Mungu anataka alichowekeza ndani yako kiwe matokeo kwenye expansion yake ya territory, kwenye expansion yake ya kingdom. Yaani wewe ndio uwe matokeo na wewe ndio usababishe ufalme wake uje. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipotutengeneza alitutengeneza na neema ya kuongezeka, neema ya kustawi, neema ya kuchanua. Aliwekeza hivyo vitu kwa sababu alikuwa anajua, akatupa sura yake, akatupa mfano wake, akafanya maagano na sisi, akafanya, anajua kabisa kwamba mimi nataka ufalme wangu uende wapi? Duniani. Kwa hiyo kule duniani lazima nitengeneze wafalme wadogo wadogo. Bwana asifiwe sana. Shetani naye anataka na yeye ufalme wake utoke wapi? Kuzimu. Uje wapi? Uje duniani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Kwa hiyo Ibilisi akiona kitu kilichoko ndani yako na kinaenda kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hayuko tayari kuona kinafanikiwa unless kinaenda kutumika kwa ajili ya ufalme wake, unless kinaenda kutumika kwa ajili ya expansion ya territory yake, unless kinaenda kutumika kwa ajili ya ongezeko la mifumo yake. Hapo atakupa support kwa sababu anajua kabisa atakucontrol, atakutawala. Lakini wewe ambaye unaenda kusababisha kikatokee kwa ajili ya ufalme wa Jehova, vita lazima itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hapa ndipo watoto wa Mungu tunapohitaji kusimama kwenye nini? Kwenye zamu, kwenye nafasi. Vitu vyetu havitokei tu. Na ndio maana hata Yesu wakati anakuja duniani, it was a war. Ilikuwa ni vita. Hakikuwa kitu chepesi. Watu walilazimika kuomba.
Mchana na usiku, ili mtoto wa Mungu azaliwe, ili mtoto wa Mungu azaliwe. Na wote about mtoto wako wewe. Kama Mungu aliweka watu wa kuomba mchana na usiku mtoto wake azaliwe. Nazungumza wakina nani? Nazungumza wakina mzee Simeon. Mpaka wanaonywa na Roho Mtakatifu, hautakufa mpaka utakapomshika mtoto, mpaka utakapomuona. Pambana hapa hekaluni, omba, omba. Wakina Ana nabii mke, miaka 84, miaka 84 ameamriwa kufunga na kuomba. Ameamriwa kufunga na kuomba. Tunadili na ishu ya mtoto wa Mungu hapa, azaliwe, kitu cha Mungu kitokee. Ndio utaelewa kwenye Isaya 62 anaposema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Na nyie wenye kumkumbusha Bwana msio na kimya wala msimwache akae kimya mpaka kitakapozaliwa, mpaka kitakapotokea. Kwa hiyo sasa kuna wakati mwingine huwaga najitafakari mimi mwenyewe, kama Mungu kwenye ajenda yake mtu aliomba miaka 84 kwenye ajenda yangu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Akati anataka kulizaa kanisa, hapo tumezungumza habari ya kuzaa mtoto wake, kuzaa ufalme wake duniani. Akati wa kulizaa kanisa aliwaambia wanafunzi wake, msitoke, msithubutu, mkae hapa mpaka mtakapojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Msijaribishe kufanya chochote, kaeni kwa kutulia mpaka mjae hizo nguvu. Ili sasa baada ya kujaa hizo nguvu ndio muende sasa mkaanze kuzaa, mkaanze kuzaa, mkaanze kuzaa, mkaanze kuzaa. Nini alichokuwa anahangaika nacho? Alikuwa anapambana na ile roho inayozuia hatima, ile roho inayozuia destiny, inayozuia kusudi lisitoke, kusudi lisitimie. Kwa hiyo swala la Yesu kuja duniani ni kusudi lilikuwa linazaliwa la ufalme wa Mungu kurudi wapi? Duniani. Swala la wanafunzi wa Yesu kutoka waende Samaria, waende Uyahudi, waende wapi, lilikuwa ni swala la kwenda kuzaa kingdom ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema kama Baba alivyonipeleka mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kama alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Maana yake kuna kitu kilikuwa kinatakiwa kiende kikazaliwe. Kinaendaje kuzaliwa na huyu mtu hana hiyo nguvu? Huyu mtu hana hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kwamba kuna kusudi la Mungu, hicho ni kitu kingine, na kwamba limetimia, hicho ni kitu kingine. Ile kwamba Mungu amekuumba na uwezo wa kuongezeka, wa kustawi, wa kuchanua ni kitu kingine. Ile kwamba sasa kinatokea pia ni kitu kingine. Hiyo kitu lazima uielewe. Kwa hiyo unaweza ukawa na uwezo ndani yako, lakini tusiuone kwenye damu na nyama. Kunaweza kukawa na neema ndani yako, lakini tusione kwenye damu na nyama. Kwa hiyo lazima kutokee nguvu inayolazimisha huo uwezo udhihirishwe, hiyo neema idhihirishwe. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anaingilia mwenyewe, alikuwa anaingilia mwenyewe. Kwa hiyo aliwasaidia wakina Shadrach, Meshach na Abednego, aliwasaidia sana walau kujizuia kula kile chakula. Biblia yetu inasema walikula mtama na maji, wakakataa vyakula vizuri. Lengo lilikuwa sio kukataa chakula, lengo lilikuwa ni fasting, kufunga, kutafuta sababu kwa nini tuko hapa, nini kinatakiwa kuzaliwa ndani yetu cha kimungu. Ufalme wa giza unataka kuexpand territory yao, ufalme wa Mungu unataka kuexpand territory yake. Wanaotakiwa kutumika ni hao hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akasema hapana, nyie hamtatumika kwa ajili ya ufalme wa giza. Nyie nina agano na nyie, nina patano na nyie. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa na agano na wewe, lakini hilo agano lake lisifanye kazi kwenye maisha yako. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego, kilichokuwa kinawafanya tu wafanye hayo maamuzi ni agano tu la baba yao, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Hawakuwa na ishu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unalo agano na Mungu wako. Lile agano halikuhusu wewe, halikuruhusu kuoperate kwenye mifumo mingine. Kwa hiyo Mungu lazima ajifunue ndani yako ili agano lake liwe halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ile kwamba kuna agano na kwamba hilo agano limetimia ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna neno Mungu amelisema, kuna ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, kuna maagano Mungu amefanya na sisi, kuna mapatano Mungu amefanya na sisi, lakini ili kizaliwe lazima mtu asimame kwenye nafasi. Haikuwa automatic. Hawa watu walifanya maamuzi, hatutojitia unajisi, tutahakikisha kilichoko ndani yetu kinadhihirika hapa ugenini. Tutahakikisha kilichoko ndani yetu kinadhihirika katikati ya hii miungu ya Babeli. Tutahakikisha lazima kilichoko ndani yetu ni kikubwa kuliko miungu yao. Lazima kilichoko ndani yetu ni kikubwa kuliko uchawi wao. Lazima kilichoko ndani yetu ni kikubwa kuliko sanamu zao. Tutahakikisha kilichoko ndani yetu ndio kinaheshimiwa. Maanake tayari walishaona mazingira, tayari walishaona mazingira. Kwa wakasema tutahakikisha kilichoko ndani yetu, kile cha Mungu wa babu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tutahakikisha. Na kweli walipoingia kwenye hiyo gharama ya kufunga na kuomba, miungu watakatifu walionekana wakifanya kazi kwenye maisha yao. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usingeweza kushindana nao kwa ubora, usingeweza kushindana nao kwa uwezo, usingeweza kushindana nao katika neno lolote. Kwa hiyo kilichobaki pale ilikuwa ni kufanyiwa fitina tu, wivu, fitina tu, wivu. Lakini hakuna wivu na fitina iliyofanikiwa. Kila fitina na wivu kilichotengenezwa, Mungu alikitumia kuwainua zaidi. Mungu alikitumia kuwainua zaidi. Mungu alikitumia kuwainua zaidi. Ikawe kwako katika jina la Yesu. Haijalishi dunia imekusemesha wewe hauongezeki, dunia imekusemesha wewe ni tasa. Mungu anasema sijakuumba hivyo. Imba, shangilia, rejoice. Sijakutengeneza hivyo. Kuna vitu viko ndani yako, semesha hivyo vitu vikupe matokeo tofauti. Kuna vitu nimeweka ndani yako, kuna neema nimeweka ndani yako, itakupa matokeo tofauti. Wanaokuita wewe maskini, mimi sijakuita wewe maskini, mimi sijatengeneza maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema watoto wake, huyu aliyeachwa, huyu asiyezaa, ni wengi, ni wengi. Lakini ni kitu ambacho lazima ushughulike nacho kwenye ulimwengu wa roho na kukifanya kiwe halisi kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo. Kwa hiyo unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tutaunganisha haya maombi na sadaka. Naomba unyanyue mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba damu yako itakase mikono yangu, lango langu la baraka, mkono wangu wa kulia, lango langu la siku, lango langu la utajiri, lango langu la heshima, lango langu la mafanikio, katika jina la Yesu. Ikiwa kwa namna yoyote ile mikono yangu imezuiwa kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa kuna utasa wa aina yoyote kwenye mikono yangu na nimekubaliana nao kibinadamu, leo Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Umesema watoto wake aliyeachwa, aliyetasa ni wengi, kwa jina la Yesu. Ile neema uliyoiachilia juu yangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ikaonekane, ikawe halisi. Ile hatima ya baraka uliyoikusudia kwenye maisha yangu ikawe halisi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kipepo, roho ya kichawi, roho ya giza inayopambana ili kuzuia, kwa damu ya Yesu ninaibatilisha, ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya giza inayozuia Kustawi, kuongezeka, kuchanua kwa damu ya Yesu. Iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Batilisha, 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 batilisha chochote ambacho adui anakitumia kuzuia neema ya multiplication, neema ya duplication, neema ya kuongezeka, neema ya kukua. Chochote ambacho adui anakitumia, chochote ambacho adui anakitumia kuzuia hilo agano ambalo Bwana alilifanya na maisha yako, chochote ambacho adui anakitumia kuzuia hilo agano alilolifanya na jina lako, alilolifanya na kibali chako, alilolifanya na neema yako, chochote tunakibatilisha kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu akalifanya hilo agano lake kuwa imara kwenye maisha yako, kama alivyofanya kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ikaonekana ubora usiokuwa wa kawaida, faa mara 10 zaidi. Ile efficiency ilikuwa sio ya kawaida. Roho bora ilionekana kutenda kazi kwenye maisha yao. Hiyo neema ikawe juu yako tena leo katika jina.